Matamasha haya makubwa Simba ndio mwanzilishi. DNA ya Simba Day siku ile tunayo Simba. Huu ni mwaka wa 13 au 14 kama sikosei. Kwa hiyo nataka ujue kwamba tuna experience, tunajua wapenzi wetu wanataka nini. Nataka nikuhakikishie kwamba Simba Day ya mwaka huu itakuwa ya aina yake. Itakuwa ni Simba Day ya kimfano. Ni Simba Day ambayo haijawahi kutokea. Wanasimba wameamua, wanasimba hawafati mziki, hawafati nini, wanafata timu yao. Ni sehemu yao ya kusherehekea, ya kufurahi, kuenjoy. Na sisi kama Simba Sports Club sio siku ya kutengeneza pesa, ni siku ya kuwafanya, yani ingewezekana hata tungeamua kufanya bure, lakini ulinzi na vyombo vya ulinzi haviwezi kuruhusu kwa sababu yatakuwa ni maafa. Lakini tumeweka kiingilio kidogo ili kila mtu aweze kupata nafasi. Kwa hivyo niseme tu kwamba tuna wachezaji bora, tuna technical bench bora, tuna uongozi bora, wajumbe wetu wa bodi ni wajumbe ambao ni top high class kabisa. Timu yetu mwaka huu tuna mashindano mengi, tuna ligi, tuna Super Cup, tuna Champions League. Haya mashindano matatu piga ua, ni lazima tufike mbali. Hiyo ndio malengo ya bodi ya Simba Sports Club. Lakini yatawezekana hayo ikiwa wanachama na wapenzi tutashikamana na wote tunaiombea dua timu yetu. Tukigawanyika, hiyo itakuwa ni ndoto. Wanasimba watapata raha ambayo haijawahi kutokea. Wachezaji hawa nimeona mazoezi yao, ni wachezaji ambao wana balaa, wana vitu, talented, speed, powerful, wanajua wanachokifanya.
Try again huyo mwenyekiti wa bodi
Ya wakurugenzi Simba Sports Club.
Hana baya huyo,
Hana baya, wachezaji wana power, wana nguvu, wana vipaji.
ila anadaiwa Manzoki,
Si yupo Onana, yupo Baleke.
anadaiwa Manzoki. Si alituahidi Manzoki hatujamuona, akatuahidi Adebayo hatujamuona. Sasa hawa wengine wanaweza waka
Lakini Miquissone si yupo. Miquissone na Adebayo ungemsajili nani?
tutaangalia kama ataangalia sikiliza hapo Mkai bwana, nisikilize nimalize bwana, unaenda mbio bwana.
Winga, Miquissone na Adebayo ungemsajili nani?
Tutaangalia usahihisho wake utakuwa uko sahihi au vipi. Maana hawa ndio amesahihisha makosa yale.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini kwamba Manzoki angekuja kufanya makubwa?
Sawa. Amefanya correction. Amefanya correction ya kile alichokuwa ameahidi. Kwa hiyo tunasubiri tuangalie.
Kiufupi safari hii Simba Sports Club viongozi wamejitoa katika lawama. Unajua kiongozi yoyote wa Simba anaweza akasimama na kuwaambia mashabiki wa Simba, tumemleta MVP wa Rwanda, tumemleta MVP wa Cameroon, tumemrejesha Luis Miquissone, kila mtu anajua balala Miquissone, tumemleta mwamba Fabrice Ngoma, kiungo kisheti, kiungo ambaye amepita katika klabu mbalimbali barani Afrika, AS Vita, RS Berkane, Al Hilal, kiungo mwenye profile kubwa. Wana Simba mnataka nini? Basi kuliko ni msimu uliopita kulikuwa na changamoto, utasimama Sawadogo.
Vipi?
Sawadogo bana amekaa msimu mzima, sio unaelewa hicho kitu eh? Kwa hiyo mashabiki wana uwezo wa kupiga jiwe alafu lile jiwe likaingia kweli, wanakuwa na hoja kwa sababu Sawadogo mwenyewe hakuwa na match fitness, amekaa mwaka mzima hakuwa na timu yoyote ambayo alikuwa anaitumikia. Sasa hao wote walioletwa ni watu kweli kweli. Sasa kilichobaki,
Unatuhakikishiaje kwamba ni watu kweli kweli Pomkai?
walikotoka wamefanya vizuri.
Kweli?
Jibu rahisi sana,
Jose Luis Miquissone amefanya mazuri yapi kule?
mazuri. Profile yake inafahamika. Luis Jose Miquissone Al Ahly amecheza mechi chache na alizopata fursa ya kucheza ameonyesha kile alichokuwa nacho, lakini ushindani wa namba umemshinda akaondoka.
Kwa Miquissone ni mwamba kabisa.
Kwanza achievement ya kucheza mechi 28 kwenye kikosi cha Al Ahly. Na sio tu amecheza mechi 28, amefunga magoli 5 na assist 1. Yaani kupenetrate mpaka kupata mechi 28 kwenye timu ya Al Ahly ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Yaani sio jambo dogo. Yeah.
Na kuna kitu tunakisahau hapo. Ubora wa mtu upo. Yaani upo tu, kama mtu ni bora ni bora. Ila sometimes mazingira yanafanya form yake inaweza ikadrop.
Ya mtu anaweza akapotea kwenye mstari.
Yes. Watu walikuwa na doubt na Chama akati anarejea, lakini akaja akawa prove watu wrong, akafanya kile ambacho amekizoea.
Ya.
Na kingine Lazima tuangalie, sawa, ligi yetu inapanda kila siku, lakini wale wenzetu wako namba 1 na namba 2 huko. Sawa, huwezi kufananisha level ya ushindani na kule, na ndio maana ukiangalia sajili nyingi za vilabu hivi Yanga na Simba havilengi ligi ya ndani, vinalenga ligi ya nje, kwa sababu huko ndo ushindani uliko.
Ya ushindani.
Hapa sasa hivi
Ya, wanalenga ligi ya mabingwa huko, kombe la shirikisho.
yes.
Ya.
Kwa hiyo kwa level hiyo na wao wenyewe, mfano mtu kama Miquissone anajua level aliyofikia, anajua Simba anataka nini, anajua anatakiwa kufanya nini, anatakiwa fitness yake iweje, discipline anaijua, hana tena muda wa kuanza kuadapt mazingira.
Ya.
Hana muda wa kusema si chakula si vipi. Ana marafiki zake, sasa hivi amesha settle, tunasubiri kuona kile ambacho alikuwa nacho atakirejesha. Hapo ndo kwenye swali. Kwa hao wengine ambao wamekuja pia nao tunaendelea kuwapa nafasi. Kumbuka wanakutana na mwalimu mpya, maybe philosophy mpya, mazingira mapya.
Mazingira mapya.
Kuna wengine wanatoka West, vyakula na huku East ni tofauti, mazingira labda lugha ni tofauti. Kwa hiyo tunawapa muda kwa adjust ili tukija kuongea hapa tuwe tunaongea kitu ambacho kinaeleweka. Sasa hivi unaweza kuongea ukajimaliza, yakaja kutokea mengine baadaye.
Mimi nishajimaliza, nina imani na huu usajili, nina imani na Onana, nina imani na Miquissone, nina imani na Fabrice Ngoma, nina imani na Shemalon.
Ushajimaliza Sikia. Mkali wa dimba.
Na katika maingizo haya manne hakuna mchezaji atakayefeli.
Basi unachokiongea wewe, imani ulionayo wewe ndio imani ambao wanachama na mashabiki wengi wa Simba walionayo.
Yaani hii nimeimaliza mimi. Mimi nimejimaliza. Ndio.
Na ndio maana yule golikipa Mbrazil, sawa, subiri
Ila
Kwa hiyo imani ya Pomkai ndio imani ya wanasimba.
subiri, wengi, na ndio maana sasa hivi ukuti kelele na kwenye golikipa pale ilipotokea 2-3, sawa, tumewekwa hivi, lakini kiuhalisia Mwamba alikuwa haendani na level ya Simba. Tuongee ukweli.
Mimi mkule hapo nikukatisha na mimi nijaribu kuongezea pengine.
Usijaribu, ongezea.
Unaweza ukajimaliza pia.
Jimalize naye kama Pomkai alivyojimaliza kwa kujiweka kitanzi.
Mimi nafikiri msukumo
Maana amejitia kitanzi mwenyewe kabisa.
risiti zake watu watakuja kumwekea hapo pengine baadaye. Anyway, sio kitu kibaya lakini mimi labda nije kwa mtazamo wangu, nafikiri pengine inapokuja issue ya namna ambavyo hamasa imeweza kuwa kubwa mara hii na uwanja pengine kuweka rekodi ya kujaa mapema, tiketi zote zikiwa zimeuzwa.
Yeah, si unajua tena.
Nafikiri kwanza kama ambavyo alibainisha Paul Mkai kwamba wasifu wa hawa wachezaji, yani ni wachezaji ambao hata kwa mtu ambaye hana ufuatiliaji mkubwa wa ligi za Afrika, lakini tu akisikia kuna MVP wa Rwanda kaja, kuna MVP wa Cameroon, kuna mtu nafsi yake tayari isharidhika kwamba at least mara hii tumekwenda kwanza na mchezaji bora katika kila nchi.
Yeah.
Yani mchezaji bora kwenye nchi hii wa kwetu, mchezaji bora kwenye nchi hii wa kwetu.
Wa kwetu.
Hiyo imesaidia. Hilo ni moja. Lakini pili pia naweza nikasema pia Simba walikuwa kwa smart kwenye namna ambavyo walizitambulisha signing zao. Ukijaribu kuangalia ni kama vile walianza kwanza na wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa Afrika na wale ma MVP wakafuata. Kwa kila mtu anakuwa kama vile anaona hii Simba Day mara hii mimi sikosi. Alafu ikaja issue ya kutangazwa kwa Ngoma. Watu wanaona okay, huyu jamaa akiwa fiti kapita Raja, mtu anaona mara hii sikosi kabisa. Alafu sasa issue ya Miquissone kama ikawa inasubiri kidogo hivi, zikaanza kwanza tetesi. Uliza uliza mtandaoni ziko nyingi, jamani Miquissone kweli kweli.
Ni kweli kweli.
Sasa kuna mtu mpaka pale ashajaa afu anasubiri tu Miquissone atangazwe. Mimi sasa hapa kama ndo na familia yote mimi nachukua hapa uhakika. Kwa sababu ukiachilia mbali issue kwamba ni Simba Day, lakini kurudi tu kwa Miquissone hiyo ni sikukuu ya pili kwanza hapo. Yaani yule Miquissone akitambulishwa peke yake italeta mwamko tofauti na wachezaji wengine. Na nitakwambia kwa nini.
Na hapo hapo utambulisho wa Miquissone ukitazama katika sajili zote ndani ya 10 bora, Miquissone ndio usajili ambao umechukua likes nyingi sana na kutazamwa sana.
Sana.
Unajua kwa nini? Labda niongezee hapo.
Yeah.
Miquissone alivyoondoka Simba kaenda maeneo mengine. Alivyorudi Simba huko alikoenda, asilimia kubwa ya wanasimba wamefuta, yani wanapata memories zile ambazo Miquissone alikuwa na jezi ya mnyama. Sawa, ile furaha ambayo walikuwa anawapa alikuwa na jezi ya mnyama. Huo ndio ushabiki, yani tutake tusitake.
Yeah.
Hata CR7 alivyorudi United, unakumbuka tulikuwa tunatarajia yale ambayo alikuwa anayafanya atayafanya tena,
Yeah. Yeah.
Yaendelee.
yaendelee. Alifanya kwa uwezo wake, lakini ile feeling ambayo unakuwa nayo moyoni ni yale matukio unakumbuka alivyokuwa anafanya Ahli, anafanya nani hivyo.
Lakini ubao ukawa tofauti.
Na mimi huwa napenda nikimzungumzia mchezaji wakati mwingine nimfuatilie. Uzuri wa Miquissone, ndio maana nina imani naye kurejesha kiwango chake. Miquissone hana tabia hatarishi nje ya uwanja. Kwa sababu tabia hatarishi, nikizungumza hivyo kwa mtu ambaye anaelewa tabia hatarishi, ananielewa, hana starehe za ovyo, mambo mengi, umeona.
Hana mambo mengi nje ya uwanja.
Na ndio maana hata ukimsikiliza Chama anakuambia Miquissone ni rafiki mwema. Rafiki mwema ni yule ambaye Hansi, ukiwa umepotea njia anakurudisha.
Yeah.
Yaani Miquissone akiwa nje ya uwanja Anafikiria nini ambacho kimemleta Tanzania? Yaani yule mchezaji ambaye anajua kwamba mimi ni nani, nafanya nini, natakiwa kuwa nani.
Unajua Po, hicho ulichozungumza ni sahihi kabisa. Kwa sababu mchezaji ili afanye vizuri anatakiwa kuwa ana balance vizuri muda wake, yani ratiba yake, muda wa kula, muda wa kulala, kupumzika. Yani lazima upumzike vizuri, afu muda wa mazoezi fanya vizuri. Ukiwa una balance vizuri muda wako, huwezi kupata muda wa kufanya mambo mengine ambayo ni mabovu. Na hilo linathibitika uwanjani ukimwona Miquissone. Nadhani ukitaja kikosi cha Didier Gomes da Rosa, ile Simba ile inafika robo finali kama unakumbuka. Hakuna mchezaji kwenye uwanja wa Simba alikuwa na stamina kama Rui Miquissone. Yaani Miquissone alikuwa anaweza kuchukua mali akadrive katikati ya watu watatu afu usimweke chini. Tunazungumza ana drive dhidi ya wachezaji wa Al Ahly. Sio kama tunaelewana? Wachezaji ambao wanakula vizuri, wanalala vizuri, gym zao, kila kitu, miundombinu inawafanya wao physically kuwa vizuri. Lakini Miquissone alikuwa anaweza kudrive katikati ya watu watatu wa Al Ahly. Hiyo inakuonesha ni mchezaji ambaye analinda sana afya yake. Na ni ndoto ya kila kiungo duniani hapa kucheza na winga ambaye yuko fiti muda wote. Kwa sababu mimi kama ni kiungo nahitaji nikupigie penetration pass, wewe uiwahi. Yaani wewe winga kama haukimbii kuiwahi ile pasi itaonekana mimi napoteza mpira. Sio kama tunaelewana? Yaani mimi napoteza mpira. Kwa hiyo ili wewe unilinde mimi nionekane napiga pasi sahihi, winga unatakiwa kuwa unatembea kweli kweli, uko fiti muda wote. Ndio maana imewahi kutokea lawama, wamewahi kugombana Mason Greenwood na Bruno Fernandes kwenye mazoezi. E bana, Bruno kila akiweka pasi kijana hatembei. Ikaja kubainika kijana hapati muda wa kulala usiku. Yuko busy na ma PS na nini halali. You see, inaonekana Bruno anapoteza mipira. Kumbe anayemwekea hatembei. Lakini kwa Miquissone ilikuwa inaonekana bwana Chama akiweka Miquissone yule pale katembea.
Naam, sasa tulimkatisha Hatimu. Hatimu naye pia endelea pale.
Nilikuwa nagusia kuhusu Miquissone ye mwenyewe peke yake kuwa ni kama nyongeza katika sikukuu ambayo Simba watakuwa nayo weekend hii. Kwa maana kwamba analeta ile neno la kizungu anasema nostalgia. Unajua kuna zile feeling ambazo mashabiki wa Simba wanazikumbuka ya nyakati nzuri ambazo walikuwa nazo na yeye alipokuwepo. Kwa sababu kipindi yeye yupo timu ilichukua mataji yote ya ndani na alikuwa na mchango mkubwa. Na nitajaribu pengine labda kujaribu tu kuwaekea bayana kuhusu kile ambacho pengine kinaweza kikawa kinaleta uzuri pia kwa Miquissone. Unajua kapitia mengi hapa katikati, lakini ukweli ni kwamba mi nafikiri Miquissone hata akiwapa nusu ya kile ambacho anaweza kukitoa kitakwimu, bado atakuwa amepata msimu mzuri sana kutoka kwake, na nitakwambia kwa nini. Alijiunga na Simba Januari 3, 2020, ilikuwa ni Januari alijiunga ile, hakuanza nao msimu, alijiunga katikati ya msimu mpaka msimu unakamilika alikuwa amechangia magoli ambayo mimi nayakumbuka kabisa 20 kwenye mashindano yote. Kuna mabao 9 ya ligi, kuna assist takriban 4, kuna mabao 3 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh kwa Mkapa, AS Vita kwa Mkapa, assist ya Morrison na bao lile muhimu kabisa dhidi ya Ahli pale pale kwa Mkapa. Na assist vile vile moja kwenye mchezo dhidi ya Vita ambayo ilipiga kwa John Bocco akatapin. Lakini pia kuna goli moja la muhimu dhidi ya Azam Football Club kwenye nusu finali ya shirikisho, Azam Sports Federation. Kwa maana ilikuwa ndo bao pekee lile. Lakini pia unakuja kwenye mchezo wa finali, bao la kwanza anafunga yeye kwenye Azam Sports Federation dhidi ya Namungo, bao la pili anachangia yeye, anapiga pasi ya mwisho kwenda kwa Bocco, au ni magoli 20 mkai. Maana kitakwimu huyu Miquissone ambaye ameyumba hapa katikati akichangia nusu ya hicho ambacho nimekisema, manake hayo ni magoli 10. Goals na assists. Unanielewa vizuri mkai? Hasa mrejesho wa magoli 10 kwa maana pasi za mwisho na magoli, kwanza ni mrejesho ambao mawinga wengi sana wa daraja la kati hawawezi kukupa pengine kwa msimu, ni wachache sana na ni nadra. Lakini hata hawa mawinga wengi kwenye vilabu vikubwa pia bado ni mrejesho ambao unaweza ukawa huupati kwa mwendelezo. Lakini Miquissone kwa muda wa takriban mwaka mmoja na nusu ambao alikaa Simba, yani alikuwa anakupa mara mbili ya hicho ambacho mimi nakizungumza kama ni performance nzuri kutoka hata kwa baadhi ya mawinga ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo naamini bado anaweza akaleta kitu kikubwa, lakini pengine issue ya pili ambayo mimi nahisi imeleta mvuto pia kwenye namna ambavyo hamasa imekuwa ni kubwa, namna ambavyo signing za Simba zimetambulishwa. Nitakurudisha msimu uliopita, dirisha lao kubwa ilikuwa ni kesi ya kumtambulisha Abdulswamad, then ikaja mtu kama Kiombo, then ikawa inakuja mtu kama yani walianza kama na wachezaji wa ndani kwa kiasi kikubwa hivi, then ikawa imekuja issue ya Akpan, then akaja Mzungu. Sasa hata hao wa nje ni ile kwamba Dejan, kuna maswali wa wapi huyu?
Ushanifahamu, ni tofauti na hawa wachezaji wa kigeni wa mara hii ambao ni ma MVP, best performer.
Yeah. Yeah.
Mchezaji ambaye watu kidogo walisettle naye msimu uliopita alikuwa ni Phiri, kwamba okay, jamaa katoka kwa mfungaji bora, lakini hawa wachezaji wengine wote ukiangalia na walianza sana na wachezaji wa ndani, kwa maana kina Abdulswamad wale, kina Habibu Kiyombo, kina Kapama.
Yeah. Kapama.
Sasa mashabiki wa Simba hata ukisema unajaribu kuwavuta kwa staili hiyo kuna Simba Day, mtu umeanza na wazawa wengi, alafu ni wale wachezaji tu ambao walikuwa na perform, lakini alafu hata wachezaji wa nje pia nao hawakuwa ni watu ambao wana ule wasifu wa MVP, best performer, labda walifanya makubwa katika michuano ya Afrika ambayo Watanzania wengi wanatizama. Umeleta mzungu, maswali ya kujiuliza bado, katoka wapi, alifanyaje? Lakini angalia namna hii, angalia namna ambavyo mara hiyo wametambulisha. Wameanza na nafikiri ilikuwa ni Kramo, Kramo, then ikafata ma MVP hapo.
Sio Onana, alianza Onana.
Ilianza Onana, Walianza na MVP wa Rwanda, then akafuata Kramo, then unakuja kwa Che Malone MVP wa Cameroon, alafu sasa angalia kitu ambacho moja ukifanya. Chilunda, Abdalla Hamisi, Hussein Kazi, wote wazao wamekuja kutangazwa mwisho.
Mwishoni.
Duchu ni kama alikuwa anarudi tu kutoka kwenye mkopo wake, lakini wale wachezaji wazao wote ni kama wametamkwa mwisho hivi, baada ya kuwa washajazwa na Simba na kina Miquissone na wale wageni wageni, alafu sasa nyinyi wazawa. Kwa hiyo pia hapo naona Simba wamekuwa smart kiukweli kwenye namna ambavyo wamezitangaza pia sajili zao kuelekea msimu unaokuja.
Bana, kuna maneno mazuri nataka niwape wana michezo ambao wanatufuatilia hivi sasa.
Kabisa kabisa kabisa.
Mambo ni ya moto sana kule kwenye YouTube channel yetu